Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha za magari aina ya mabasi ambayo yanaonekana kutrendi sana kule kwenye ukurasa wa Instagram. Na magari haya ni ya Wasafi kama ambavyo yanaonekana, na unapoongelea Wasafi maana yake unakuwa mtouch au unamlenga Diamond Platnumz moja kwa moja. Kwa hiyo watu kwanza wameanza kutoa ongela zao kwa Diamond Platnumz, lakini mimi nataka ukweli wa mambo kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba haya magari bwana yamefanyiwa decoration, kwamba hiyo rangi ambayo unaiona hapo ya Wasafi kwamba imeweza tu kufanyiwa computer designing. Kwa wale wataalamu wa kompyuta unaweza ukasema kweli haya mabasi yamefanyiwa decoration au rahasha, kwa sababu wanadai kwamba haya mabasi yalikuwa ni aina nyingine, au sio? Kwamba maybe unakuta hiyo rangi ya Wasafi ambayo unaiona hapo, hiyo Wasafi Media, Wasafi nini hiyo, au hiyo logo ya Wasafi, unaweza kukuta labda kulikuwa na kitu kingine kabisa tofauti. Kwa hiyo wanatoa ile rangi ya juu alafu wanapachika hiyo hapo hivi, hiyo rangi ambayo unaiona hapo ya Wasafi. Sasa mimi nikataka kujua kwamba je, haya magari yamefanyiwa designing kweli, yamefanyiwa hiyo decoration kama ambavyo anasema, au ni halisia kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kujikita kwenye biashara ya magari? Kwanza watu wengi sana wameanza kutoa kwanza shukrani zao za dhati ziende kwa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga, kwa sababu ni kitu kizuri sana, kwa sababu hapa atakuwa pia ametouch wananchi moja kwa moja, au sio? Ya, kwa sababu biashara hii ya usafirishaji manake kwa namna moja au nyingine atakuwa ameongeza nguvu kwenye usafirishaji, maybe kwenda mikoani, maybe humu Dar es Salaam, maybe sehemu yoyote ile, atakuwa pia amesaidia kwenye jamii. Sasa watu wengi sana wameweza kumpa hongera kwa hiyo kazi. Of course ukiangalia hapa mabasi ni classic sana, mabasi ni aina fulani hivi amazing kweli kweli. Nimejaribu kuangalia picha ambazo zinaonesha aina hii ya magari kwa mle ndani. Magari haya of course hata arrangement yake ya city ni kali kinoma noma. Ukiangalia hapo hivi unaweza mtu ukapanda mle ukapiga selfie. Unajua kuna magari mengine bwana, unaingia kwenye gari hadi unajionea aibu yani. Ukikuta na mchumba wako unampandisha kwenye gari moja hivi ambalo limechoka balaa, unakuta hadi juu kule kuna madudu, kwenye seat humo unakuta kuna madudu, yani unajua zile kunguni zile. Ya, kuna magari mengine ana kunguni jamani. Yani mimi nishapanda aina ya magari ambayo unakuta kuna kunguni, au sio? Sasa magari kama haya bwana, kupata wadudu kama wale unakuta hapana bwana, haiwezekani, sababu magari yanaonekana yako very very classic. Mle ndani sitting unaweza ukaziona jinsi ambavyo zimepangiliwa, of course zimepangiliwa fresh kinoma noma, alafu zote zina logo ya Wasafi. Kwa hiyo mle ukipanda, hata kama ukipiga selfie of course itakuwa imependeza kinoma noma, lakini sijajua gharama yake itakuwaje, kwa sababu ni magari fulani hivi amazing sana na inaonekana kweli Wasafi bwana wana vitu vyao tofauti, au sio? Ya, wana vitu vyao tofauti, yani hawapendi kuleta vitu ambavyo ni yani vya kawaida kawaida, ni kitu ambacho kwao aga wakifagili kabisa. Sasa nimejaribu kupita kwenye comment, nimejaribu kuangalia watu wanasemaje kuhusiana na haya magari kabla sijaenda kwanza kwenye ukweli, kwa sababu hapa pote nilikuwa natafuta ukweli ni upi, au sio? Ya, ukweli ni upi, na ukipita kwenye comment manake sometimes unaweza kukuta ukweli wa mambo huko kule, kwa sababu kuna watu ambao wanajua vitu kweli kweli. Yani kuna watu ambao ni wapelelezi na hawana maybe account ya umbea, hawana nini, yani wenyewe wapo hapo tu wanapita pitaga kule, lakini wanajua mambo. Kuna huyu hapa akasema kwamba noma na nusu aisee, du na Zambia yaje huku jamani. Nijisafirie kwenda Lusaka tuda. Kwamba huyu kwanza anataka magari yafike mpaka Zambia, inaonekana yuko Zambia. Anadai kwamba au anatoka kule Lusaka kwenda Dar es Salaam na vitu kama vile. Kuna mwingine akasema kwamba siku ya uzinduzi naomba tulizindue sisi. Kwamba siku ya uzinduzi basi naomba wakalizindue wao. Kuna mwingine akasema kwamba katuacha tunaanza misikiti. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini anadai hayo mabasi bwana angalau yaanze kupiga ruti ya kwenda Dar Tutanga. Kuna mwingine akasema kwamba tusamee jamani, sisi bado akili zetu tunawaza Hamida. Unaona kwamba design kama watu wengi sana jana kulitokea na valangati la Hamida. Kwa hiyo hapa anadai kwamba jamani watu wache kidogo, kwa sababu akili zao bado zilikuwa zinawaza Hamida, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hizo siti mngeweka tu black ama red, but sio kwa marangi hayo. Maanake huyu anadai kwamba rangi ya siti haijamfurahisha, au sio?
Na mwingine akasema kwamba linaenda mkoa gani jamani? Kuna mwingine akasema kwamba da Karim Design utaua watu maana wanafikiri ni kweli. Hiyo ni comment ya kwanza ambayo kwanza ilianza kunistua baada ya kuonekana huyu jamaa anasema kwamba Karim Design utaua watu jamani, maana wanafikiri ni ukweli. Kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba ile ni designing. Umenipata vizuri? Yani kwamba ile imefanywa tu computer designing lakini haina ukweli ndani yake. Nikaendelea kwenye comment zingine hapa, kuna mwingine anadai kwamba da wewe ndo chuma kweli kweli. Mwingine akasema kwamba jamaa anajua sana kuchora, unafanya watu wanavurugwa huku. Hiyo ni comment nyingine kwamba designing, kwamba yule jamaa aliyefanya hiyo decoration anajua sana kuchora kwa sababu anaonekana kuvuruga watu huku kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba WCB miaka 800. Kuna mwingine akasema kwamba du, wewe miaka 10 tu umenunua mpaka mabasi, wengine wana miaka 30 kwenye game lakini bado wanasafiri kwa bodaboda. Kuna mwingine akasema kwamba Chibu time na Wasafi. Kuna mwingine akasema kwamba chuma yetu hiyo. Kuna mwingine akasema kwamba Freemason wewe unataka kuanza kuua watu pasipo sababu. Na kama tunavyojua kwamba watu wengi aga wanaamini kwamba maybe basi au gari lolote likipata ajali, umekuta muda mwingine watu wanaamini kwamba ni mambo ya Freemason, labda ametoa kafara na vitu kama vile, au sio? Kwamba mabasi haya bana sometimes hayaaminiki, matajiri of course kila mmoja anapita na engo yake. Kwa hiyo kama mtu anaamua kujikita kwenye biashara ya magari alafu akaamua kutoa kafara yake, kwa hivyo basi ni imani za watu pia, au sio? Lakini muda mwingine unaweza tu kupata ajali kama ya kawaida. Kuna mwingine akasema kwamba lijage mikoani jamani. Kuna mwingine akasema kwamba au Hamida mume wake kamficha humo. Kwamba maybe Hamida jana alionekana design kama kuwachanganya watu sana mitandaoni baada ya yule jamaa kuonekana kumlilia sana Hamida kwamba Hamida kamwacha. Sasa huyu hapa anadai kwamba hau Hamida pia mmewe kamficha humo. Kuna mwingine akasema kwamba hatari, watakoma sana wanaoteseka ni wale. Atakoma sana wanaoteseka ni wale. Kuna mwingine akasema kwamba da, mbona ndani kama ndege walimwengu. Kwamba ndani mbona kama imekaa kama ndege fulani hivi amazing. Kuna mwingine akasema kwamba Simba kanunua au kabandika Shabiby sticker. Kwamba anadai kwamba anaulizia vipi bwana Diamond Platnumz kanunua au kabandika Shabiby sticker, au sio? Manake design kama naye haamini kwamba ni kweli kabisa Diamond Platnumz amenunua hicho kitu au rahasha, au sio? Sasa moja kati ya comment kubwa ambayo mimi ilikuja kwenye story ni hapa kwamba hiyo picha ya 3D ambayo anaifanya kazi hiyo ni jamaa anayejulikana kwa jina la Karim. Unaona kwamba jamaa fulani hivi ambaye anafanya hii kazi ya designing, au sio? Anaitwa Karim. Anasema kwamba huyu jamaa ni designer wa decoration za magari, na kama unavyoona hapo kwenye picha anaifanya designing ya magari Simba, alafu akampa sample ile ile ya kwa logo ya Wasafi. Kwa hiyo hizo habari zinazozagaa kwamba Diamond Platnumz kaja na biashara ya magari sio kweli, ni kiki tu, pole yenu kama amedanganyika. Kwamba designing, kwamba huyu mtu ambaye anafanya hii kazi, kwanza yeye ameanza na picha zote mbili ambazo ametoa picha ya Simba lakini pia akatoa picha ya magari ya Wasafi, au sio? Alafu sasa akasema kwamba mtu huyu ambaye anafanya hiyo kazi anaitwa Karim, na anadai kwamba amefanya tu ni design kama ambavyo alipewa ile sample ya Simba, yani kudesign hayo magari ya Simba, ndivyo hivyo hivyo ambavyo amedesign pia na magari ya Wasafi. Akasema kwamba pole yenu ambao umedanganyika. Of course story ni ipi? Mimi nimeshindwa kuielewa. Unaweza kutopisha comment yako hapo chini, mimi nikapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.